Yeah. Yes. Yeah, thank you, brother. Yeah. You good? Yes, my brother. This problem, bro. I don't know. You're this country, bro. There's a lot of people, hate people. So you don't know. I don't know what's going on, but I thank God everything is okay.
Asifike mbali kwa sababu huku kuna jua, picha itakuwa sio nzuri.
Kuna Man Diblo bana, all the way from China to Tanzania. Bro, inakuwaje?
Bwana, mimi namshukuru Mungu na Mungu ni mwema sana.
Ehe. Sawa kabisa. Bana Diblo bana, mimi nikupongeze bana.
Yeah, Mungu ni mwema.
Unajua movement zako tokea uanze China na nini, kila siku tunaona mabadiliko yanakuwa ni makubwa sana nini, unang'aa sana, unawaka sana pia.
Yeah.
Watu wanakusifia sana kwa bado tukutana na Diblo kule China ni kama tuko Tanzania.
Yeah.
Pengine hii watu wanavyokuambia nakupa maua yako hivi inakupa kitu gani hasa?
Ni kuishi tuna watu vizuri, kuishi na watu vizuri kwa sababu hapa duniani kama unavyofahamu tunaishi na watu vizuri ili mradi hata tukiondoka unajua hatuishi milele, ili watu waendelee kutusimulia. Na mimi niko China kwa ajili ya kusaidia watu wa Tanzania. Siko pale kama winga, siko pale kama wale swagiza na China, no.
Sure.
Mimi niko pale ni mfanyakazi official kabisa wa kampuni na ndio maana niko pale. Kwa hiyo mimi jukumu langu ni kuhakikisha nasaidia Watanzania wanaokwenda China, aidha uwe mfanyabiashara ama umekuja kujitafuta. Jukumu langu mimi ni kusaidia. Kwa hiyo nikikusaidia lazima tuzungumze mema yangu.
Yeah, kweli.
Yeah.
Mwisho wa mwaka umeamua kurudi bana. Pengine hasa ni nini ambacho umeletewa Tanzania na kwa nini mwisho wa mwaka umeamua kurudi huko?
Cha kwanza kabisa ambacho kimenileta ni kukutana na baadhi ya wafanyabiashara na tour ya mikoani, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanasafisha mizigo yao, lakini sio wengi tu wako Dar es Salaam, wengine wako mikoani na kama Apex hatujafanya tour muda mrefu sana.
Kweli.
So nadhani huu ni wakati wao kufanya tour, lakini kubwa kuliko lingine, kwa sababu na zaidi takriban miaka 4 sijawahi kulaga mwaka mpya nyumbani.
Kweli.
Kwa pia nimekuja kuenjoy na mama na familia na washikaji, ndugu na marafiki. Lakini kikubwa ni tour ya kuwatembelea wafanyabiashara, kuhakikisha ni kuangalia changamoto gani wanapata, kwa sababu sio wote wanapata nafasi za kuja China.
Kweli.
Yes, wengine wanaagiza, kwa hiyo tunakuja kuwapa encouragement kwamba pia unaweza ukasafiri. Kuna mtu mwingine anakuuliza bwana, na milioni 10 naweza nikaja China. So nadhani hii ndio safari yao kubwa ya kuja kueleza jinsi gani unaweza ukaja hata ukiwa na mtaji mdogo.
Kweli. Sure. Nikupongeze pia, unajua kama mtu ambaye umekuwa ukisimamia hili Apex mpaka umeweza kupewa tuzo pia.
Yeah. Yeah.
Tutaizungumzia ndio mara kwanza umefika huko. Hebu tuambie tuzo ilikuwaje na unafeeliaje pia kuipokea?
Kwanza tunamshukuru Mungu, lakini hii tuzo sisi tunaweza tukasema ni wafanya biashara kwa sababu wao ndo wamesupport Apex Cargo kutoka tuko chini mpaka leo hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado tuna safari ndefu. Kwa hiyo hii nadhani ni moja kati ya encouragement kwetu sisi kama timu ya Apex Cargo na uongozi mzima kutupa nguvu kwamba tunachokifanya of course kina matunda ndani ya jamii. Jamii hii ni nani? Ni wafanyabiashara ambao wanasafisha mizigo yao kutoka China kuja Tanzania. So 2025, 2026 tunawashukuru na serikali ya China kutukabidhi tuzo kama Apex Cargo ndo kampuni bora ya mwaka. So hatuna ya kusema sana zaidi ya kusema tu Mungu awabariki sana wafanyabiashara wote ambao wanasafisha mizigo yao na Apex Cargo.
Mapokezi ni makubwa sana. Namuona pembeni hapa Harmorapa, mkaliwenu kule.
Yeah.
Na maana gani?
Ni wanangu, ni wanangu, ni wanangu muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nikaona kwamba haina budi wao kuwapa taarifa kwamba ndugu zangu mje. Nilishazoea nikirudi mara nyingi na alika dada zetu, marafiki zangu, lakini safari nimeona no, sababu haki sawa 50-50.
Yeah, sure.
Kwa nimeona safari acha niwaalike wanangu, Harmorapa mamen.
Ndio. Mkali.
Na mwanangu mkali.
Tuambie bana.
Diblo kwanza ni brother. Chingine mimi Diblo sababu ya kuja hapa hakuna mtu ambaye atamani kuwa mweupe. Umeona? Diblo bana nguvu kama mimi, lakini sasa hivi kaenda China picture sasa hivi anang'aa nywele kama Mwarabu. Akashuka na China kibao, China anamnyenyekea. Diblo anafanya kazi hadi Waarabu na mimi mfanyakazi wake nabeba begi, lakini ni mtu ambaye ana moyo. Diblo ana moyo, mimi nasiana naye, lakini kama unavyoona Diblo kaanza hapa kapanda, ni mtu ambaye hana roho mbaya. Ukisikia mtu ambaye hana roho mbaya ndio maana neno Diblo. Diblo maana yake no roho mbaya. Umeona bwana, ndio maana yake.
Ah, ndo maana yake.
So lakini pia ni mtu ambaye anasema mkali, wewe twende meza ukaanza ukabalozi wa Apex. Mimi nikabalozi ni kwa mwezi nipata milioni 15 20 kuna nini?
Ni kweli.
Na so ni kitu kizuri, lakini pia mimi rafiki yangu kama unajua rafiki yangu sana Harmorapa na sura Harmorapa kama unavyojua. Kwa hiyo lazima ni rafiki mwenye sura nzuri na mbaya. Umeona bwana? Kwa hiyo sura mbaya huyu, sura nzuri huyu. Kwa hiyo hicho
Harmorapa sogea.
lazima ni rafiki wa aina mbili.
Imekuwa
Unasema sometimes unaweza kupiga simu, sometimes unaweza kupiga simu na mademu.
Angalia sasa nafanya Diblo.
Mkali, nataka kijana handsome boy ni snap naye Diblo.
Angalia nafanya na Diblo saizi.
Mkali, nataka kijana peke yangu Harmorapa. Hivyo.
Mimi ni handsome more than anyone.
Harmorapa unaliunga hili?
More than Diblo, more than you. You see, I'm a black America, number one handsome boy in this world. So, but you must be know, me today I meet with my brother Diblo because I'm a partnership of business.
Sura, wewe sura. Hapana. Umeona Diblo alikuwa anaongea, Wachina wanacheka.
You see,
Alivyoongea mnapa China amekimbia kule.
what on that nigga?
Wameogopa.
Are you sure?
Yes. So hivyo Diblo ni mtu mtu na nusu ya.
Well, you nigga, somebody.
Sawa bwana Diblo, kila mwisho wa mwaka kila kampuni inakuwa kama hivyo na shukurani kwa wale watu ambao inawahudumia, lakini mipango inakuwepo ya kuelekea mwaka mpya.
Hey.
Ndio.
Apex kuelekea 2026, wale watu ambao mmekuwa mkiwahudumia na wale ambao watatamani kuhudumiwa na kampuni yenu, labda yale mambo ambayo yatakuwa ni kama kipaumbele.
Yeah. Cha kwanza kabisa sisi kauli mbiu yetu inaitwa Apex Cargo tunasikiliza. Kwa hiyo of course tutaboresha kuwasikiliza zaidi kwa sababu kila jambo nadhani hauwezi kuwa perfect. Wanakwambia nobody is perfect. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata sisi huenda kuna baadhi ya sehemu kama Apex Cargo tunawakwaza kwa namna moja au nyingine, lakini kwa mwaka huu ambao tumemaliza vizuri kupokea tuzo tunasema I'm sorry, lakini tunawaahidi mambo mema na mazuri zaidi. Kauli mbiu yetu ni ile tu, ni kuwaisha mzigo kwa wakati, kwa sababu ndio changamoto kubwa ambayo inawakumba wafanyabiashara, lakini kuwasikiliza, zikipigwa simu ofisini, aweza kwenda kupokea mzigo, mzigo wako umefika, kujulishwa kwa haraka, tutaboresha hivyo. Lakini sisi tunafikika kwa maana kwamba hata kutaka kuonana na CEO, kwa bwana mimi hili tatizo sitaki kuonana na manager, sitaki kuonana na Diblo, sitaki kuonana na nani, nataka kuonana na mwenye kampuni kabisa. Ni rahisi kwa sababu ofisi zipo na ni mtu ambaye unampigia simu mpaka saa 9 usiku anapokea, tofauti na matajiri wengine. Kwa kiwango alichofika bosi wetu sisi, unaweza kukuta kuna tajiri mwingine unampigia simu saa 6 tu simu ashiki. Si kwamba unaweza kuona aka ignore, lakini labda let's say uko busy, lakini wafanyabiashara wanatafsiri kwamba labda unajidai ushafanikiwa. Si bosi wetu anapokea simu ndio. Kwa hivi ndio vipaumbele ambao 2026 vitafanyika kwa hali ya juu, kwa ubora wa hali ya juu.
Shukrani sana bwana.
Yeah. Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana.
Vigelegele.
Yeah.